Umwizi, lakini mara wakimbilia kanisani, naenda kusema maneno ya wazazi,
A thief, but at times you come to church. I'm going to speak about my parents.
watanisamehe hao walioniibia vitu vyao.
Those who stole my issues, they'll forgive me, surely.
Na hutaokoka na uhalifu huu mpaka ujaliwe ufahamu.
And you won't be saved from this banditry. It's until you enable the understanding.
Nitakaa na ubaya huu mpaka lini?
For how long will I be living with this evil here?
Na unaona watu wakitoa matairi kila siku,
And you see people being burned with tires.
lakini kupambanua kujua ya kwamba wale wanaotoa matairi kwani si njia hii.
But at least understanding those who are burnt because of these crooked ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Angao ujaliwe ufahamu, mimi naenda kuokoka leo.
At least be enabled to understand and say, I'm going to be saved.
Ujaliwe ufahamu hata nguvu hii nipate.
Be enabled to understand this force to come upon me.
Na Biblia inahubiriwa kila siku kwamba mwana huanza nyumbani, ili kule uendako uwe mwaminifu na wengine.
And the Bible is preached every day that a child starts from home. That wherever you go, for you to be faithful,
Inategemea, je, kwenu nyumbani ulikuwa mwaminifu?
it depends whether you are faithful in your own home.
Ulianza kuokota mayai ya mama na kuuza, ndio leo imekuwa laana na kuandama.
You started picking your mother's eggs and selling them. That's why today it's a curse following you.
Angaa ufahamu ukujie.
At least the understanding to come to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona mtu yuko humo
You'll see one in the same nature.
injili zote hizi hizi, maana moyo wake umepumbaa.
All that gospel. Because his heart has been astonished.
Kijana huyo alipokubali hakumaliza mwaka, Mungu akamfanyia mlango akaoa.
When that boy accepted, he didn't stay for more than a year. God made a way, he married.
Haleluya!
Hallelujah. He married.
Alikuwa anaishi hapo hapo.
And he was staying right here.
Amen.
Amen.
Akafua ndoa kubwa yenyewe,
He had a very good wedding, big one.
yale yale ambayo wewe unaishi nayo, yeye akajaliwa ufahamu, mimi ninaenda wapi na haya nifanyayo, je, mama yanamjenga ijapokuwa hayaoni?
The same you live with. He was enabled to understand it. Where am I going here? And what I'm doing, does it edify my mother, though she doesn't see?
Mimi nadharau wazazi.
For me, I'm despising my parents.
Mwenendo huu utanipatia mabaya zaidi kesho.
This conduct will give me miseries tomorrow and distractions.
Ufahamu umemjia sasa.
The understanding has come unto him now.
Anahubiriwa miaka yote, lakini ufahamu, alipojaliwa ufahamu akajaliwa kutaka.
He's preached all the years, but when he was enabled the understanding, he was enabled to want himself.
Fahamu ulipomjia ndio Yesu akamuokoa mpaka kesho.
When the understanding came unto him, then Jesus saved him. Even tomorrow.